Nisaidia kama unajua sehemu fulani wanauza manyumba.
Okay. Ulikuwa unataka kununua ploti ama ulikuwa unataka kununua shamba?
Nilikuwa ni shamba, ilikuwa niende pale hapa juu karibu Kisaju. Nitafute ingine, lakini sasa huyu mtu nikaa anachelewa. Lakini sasa nimeona hii area si mbaya, nikinunua nyumba mzima iko sawa.
Na ushalipa ama bado hujalipa?
Ah, sasa hizi unajua historia ya ukora siku hizi ni mingi sana.
Kuna ukora siku hizi.
Sana sana.
Ukora ni mingi sana.
Kabisa. Sasa siwezi enda kulipa hivyo haraka haraka.
Hata mimi venye nimekuja hapa saa hizi na ngoja mtu niuzie hii building yangu hii.
Building gani?
Ile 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 kwa pale mbele.
Pale kwa mbele.
Kila kitu nimebeba hapa.
Niko na rangi mzuri. Na nika kama umetumwa.
Nataka nimuuzie. Lakini by the way, najua nimekaa hapa sana, huyu jamaa ni kama ananichezea.
Nimekuweka.
Ameniweka sana.
Sasa mimi nimetaka kununua lakini sasa sijaona shamba. Na umesema ni gani?
Ile kwa pale mbele.
Gani?
Si ndio uone ile iko na ile rangi.
Oh, hiyo ile ingine.
Sasa hiyo sasa.
Niko sawa. Tunaweza enda kutembea tembea tuone.
Kutembea saa hizi siwezi kwenda mpaka huko saa hizi. Juu kuna mtu ananingoja pale kwa barabara na nilikuwa nataka nichukue pesa tuende matumizi zingine.
Aha.
Kuna mtu ako hospitali ni mgonjwa.
Sasa tutafanya aje?
Uko na mita 2.
Mita 2 ni mzuri. Hata huyu mtu alikuwa ameniambia pesa mingi sana zaidi sana.
Alikuwa amekwambia ngapi?
Mita 2.
Watu washanyang'anya huku Nairobi. Sasa nyumba ziko chini. Chini tena zaidi.
Sana.
Sana.
Sasa mita 2 tunaweza malizana hiyo.
Tunamalizana, naenda na kuja na title deed. Tunasaini kila kitu. Na kwanza nakuachia nini yangu. Ukae nayo. Map hapo ndani, wafanyikazi wote wako hapa ndani wote.
Hii ni record book sasa.
Hii ndio record book. Kila kitu iko hapa, namba yangu, ID yangu, kila kitu iko hapa.
So kwa hivyo tufanye hii haraka haraka.
Fanya hivi. Si unaona niko na familia. Uko na pesa cash ama ziko kwa simu?
Pesa iko simu, siwezi beba cash.
Kwa bank. Fanya hivi basi.
Kora ni mingi.
Wewe weka hizi namba, waweke kila mtu pesa, then niende nikuje na hizo vitu nikuachie.
Sawa.
Ah, weka pin. Ah, bado. Nyingine. Hata sionangi pin.
Unaonange?
Ah, bado. Sasa imebaki hii 500,000, hii niwekee sasa. Weka kwa hii simu yangu.
Sasa hii hapa.
Hii sasa.
Sasa ni weka namba.
Sasa hiyo iko sawa. Ah, confirmation. Ah, confirmation buda.
Salama sana.
Sasa karibu Nairobi.
Hii nyumba ni mzuri.
Na hizi kabisa kabisa kabisa.
Sana kabisa kabisa.
Hata septic yake iko sawa kabisa.
Aha.
Karibu nyumbani.
Kuna caretaker?
Watu wote wako hapo, wafanyikazi wote wako hapo.
So ni kitu sawa.
Kila kitu, hata mimi nataka kuhama huku niende.
Ah.
Lakini huyu jamaa juu sitaki nipate hapa, wacha nimchungulie pale hivyo. Wewe nishikie hizi vitu zangu nakuja tu saa hizi.
Hizi hapa.
Nishikie tu hapa ndio sio kama maybe natoroka huku Nairobi watu ni wabaya sana.
Sana.
Lazima kwambia naitwa Kimemia.
Kimemia.
Wewe umeniambia unaitwa nani?
Unaacha hata simu.
Simu acha niende juu akinipigia nimwambie niko mbali kidogo.
Ah, sawa sawa.
Akikuja umwambie wewe ndio mwenye hapa hivi. Si ni sawa?
Sasa ni kile kiko hapa.
Kila kitu iko hapo hivyo.
Haya, acha nipokee hata hii simu kwanza.
Sawa sawa, barikiwa.
Holo. Hata ni sawa, kaa tu. Hakuna haja. Usikuje kabisa. Mimi niko sawa. Nilikuwa nataka nimepata. Nimeshapata kila kitu. Title deed, nyumba, hata wafanyikazi wote wako ndani. Sasa wewe fanya hivi. Kaa tu, haina haja. Ai, Mungu ni mzuri. Ai. Haraka haraka hivyo yani plot ushapata, ni kurelax retirement. Ah, kabisa kabisa. Amesema dakika 2, kwani sasa dakika 10. Na ameenda wapi? Namba ni mteja. Huyu ni nani huyu tena? Na hii ni Storybook. Storybook.